Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Vilio vinasikika, vilio uende salama, hakika umemaliza.
Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi na ninyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mungu ayabariki sana maneno yake. Tunapofanya tendo la kupumzisha mwili huu wa mishonari Suleiman Halfani hapa katika nyumba hii atakayokaa hata wakati wa parapanda, nataka niseme mambo mawili. Jambo la kwanza ni imani katika Mungu. Na Hadija na Halfani kaka mkubwa, naomba mnisikilize sana. Hapa Yesu kama mnavyofahamu alikuwa amekaa na wanafunzi wake kwa muda wa miaka mitatu na nusu. Na baada ya kukaa nao muda wa miaka mitatu na nusu, sasa Yesu akawa anawaaga, anawaambia, mimi sina budi kuondoka, sina budi kwenda kwa Baba. Jambo hili lilileta fadhaha sana sana kwa wanafunzi, kwa sababu ni kweli tupo katika roho, lakini sisi ni wanadamu, tupo katika mwili. Wanafunzi hawa ambao wamekaa na Yesu kwa muda wote huo wa mitatu na nusu, Yesu alikuwa kila kitu kwao. Alikuwa ndio kiongozi wao, alikuwa ndiye mwalimu wao, alikuwa Yesu ndiye mpaji wa mahitaji yao, alikuwa usalama wao. Kwa hiyo kuondoka kwa Yesu kulileta fadhaha mioyoni. Sasa wanafunzi wakiwa katika hali hii ya kufadhaika, Yesu akawaambia, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nikawa najiuliza, kwa nini Yesu anaongea imani katikati ya fadhaha? Nikagundua kumbe imani katika Mungu ni nanga imara katikati ya mawimbi, katikati ya dhoruba tunazokumbana katika maisha yetu. Na kuondoka kwa baba na babu na mume na mchungaji ni dhoruba, ni mawimbi, na kunaleta fadhaha kibinadamu. Niliongea na mtoto mmoja akasema, nilifikiri jeraha hili ni jepesi, kumbe ni kubwa mno. Nimeona machozi, nimeona vilio. Hii inaeleweka, maana sisi ni wanadamu. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini Mama Hadija, Umekaa na mume wako miaka 49. Mmeokoka na mmekaa katika wokovu karibu miaka 42. Watoto mmezaliwa, mmekuwa na baba mtumishi wa Mungu. Naomba sana msifadhaike kuliko kawaida ya wanadamu. Baba hajapotea, amepumzika. Na imani katika Mungu iwe nanga yenu wakati huu. Imani katika Kristo iwe nanga yenu wakati huu. Mungu ambaye amewavusha kwenye dhoruba nyingi na mawimbi mengi na fadhaha nyingi, awavushe na katika hili pia. Tutadumu kuwaombea, tutadumu kushirikiana na ninyi kwa hali zote. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mshike Mungu wa mume wako, mshike Mungu wa baba yenu. Hili mtavuka na kuwa washindi na zaidi ya washindi. Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, katikati ya fadhaha ya kuondoka kwa Yesu, Yesu anawaambia wanafunzi wake maneno ya ajabu sana. Katika sura hiyo ya 13 na ule mstari wa 34 anasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Kumbe silaha ya kwanza ya kushinda fadhaha ni imani katika Mungu. Kumbe silaha ya pili ni kupendana sisi kwa sisi. Sasa tungekupa kila mmoja wenu aseme kuhusu baba, ninyi watoto mngezungumza upendo wa baba. Baba amewajenga katika msingi wa upendo bila kuwabagua. Sasa Mama Hadija na watoto wote, Alfani na wenzako Junior, hii ndio amri ninayowaachia. Msibaguane, msigombane, mpendane ninyi kwa ninyi. Na hii ndio namna bora ya kumwenzi shujaa na jemedari mishonari tunayempumzisha hapa. Mara nyingine huwa inanihuzunisha sana ninapotoka kaburini kama hapa, ninarudi nyumbani baada ya mwezi, napigiwa simu, naambiwa, baba askofu, naomba uje hapa nyumbani, tunagombana. Nini? Wanagombania viti, wanagombania meza, wanagombania viwanja, wanagombania makabati, wanagombania TV. Sasa utafanyeje? Uongozi ni jalala. Unakwenda unasuluhisha, mahali pengine tunapata majawabu, mahali pengine yanaisha mahakamani. Mimi ninavyofahamu familia hii haitakuwa hivyo kwenu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mpendane, msaidiane, muinuane, mshirikiane, muwe na umoja. Mtavuka katika hili kwa kishindo, na Mungu atafungua mbingu na kuwamwagia baraka. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na kwetu sisi sote ambao tuko hapa kumzika shujaa huyu wa imani, Yesu amesema yeye ndiye njia na kweli na uzima. Mtu hafiki kwa Baba isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo.
Hakuna namna ya kutoka gizani isipokuwa kwa njia ya Yesu. Hakuna namna ya kutoka shetani kwa shetani isipokuwa kwa njia ya Yesu. Hakuna namna ya kufika mbinguni isipokuwa kwa njia ya Yesu. Ndiye aliyekufa, ndiye aliyezikwa, ndiye aliyefufuka, ndiye aliyopo, atakayekuwepo, atakayekuja na wa milele. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu anasema anaandaa makao ili yeye alipo na sisi tuwepo. Na njia ya kuwepo ambapo Yesu yupo, na njia ya kuwepo mahali ambapo Suleiman Alfani yupo ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Na hapa niseme na watoto wa Suleiman Alfani na wajukuu wote, heshima ambayo baba yenu amepata. Mnaona umati huu toka dunia nzima tuko hapa, kila rangi tuko hapa. Huyu amepata heshima hii kwa sababu amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, na alimtumikia Mungu katika maisha yake, alimpenda Mungu katika maisha yake. Bwana watia moyo sana watoto wote, ukoo wote, na chifu wa Waruguru nimesikia yuko hapa leo, Mruguru mwenzangu kama mimi, njia ni Yesu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ndiye kweli na uzima. Mtumikieni Mungu wa baba yenu. Sasa tutakwenda kushusha mwili huu katika nyumba hii. Naomba wataalamu wa kushusha mwili, tendo hilo lianze.
Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani, ili mtupu nivike, ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijafa, nikungojapo chini, na kwenda kaburini, nipapo mbinguni, na kukuona enzini, roho yangu na iwe.
Mwili huu wa mtumishi wa Bwana tunauweka katika nyumba hii sawasawa na neno la Mungu lisemalo, nayo mavumbi rudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho humrudia Mungu alivyoitoa. Hivyo mwili huu leo tunaupanda katika nyumba hii katika uharibifu, kufufuliwa katika kutokuharibika, kupandwa katika aibu, kufufuliwa katika fahari kuu, kupandwa katika udhaifu, kufufuliwa katika nguvu, uweza na mamlaka ya Mungu wetu. Kupandwa mwili wa asili, kufufuliwa mwili wa roho. Kama vile ilivyompendeza Baba yetu wa mbinguni katika mpango wa hekima yake kutoa roho ya mtumishi wake mishonari Sulemani Alfani Dimoso, sisi tunauweka mwili huu kaburini, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, na majivu kwa majivu.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka lile la kutokea kwa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye atautengeneza upya mwili huu katika mfano wa mwili wake mwenyewe wa uharibifu, kwa kadiri ya matendo ya nguvu zake kuu, ambazo kwa hizo yeye ataweza hata kuvitiisha vitu vyote chini yake. Amen.